Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Phillipo Mwakibinga, mkurugenzi wa utafiti watetezi wa rasilimali wasio na mipaka kwa maana ya WARAMI. Niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha taarifa kwa umma kuhusiana na kesi za viongozi wa Chadema, lakini pia na masuala yale ya maaskofu. Wiki moja iliyopita, kama mnakumbuka, WARAMI tuliwaiteni hapa kuzungumzia hofu yetu juu ya namna maaskofu wetu wanavyoweza kutuingiza katika matatizo kwa sababu ya kuwa na mwelekeo wa kutumika kisiasa. Kabla hata ya muda kupita, jambo hilo limejidhihirisha waziwazi kwa namna vyama vilivyo nyuma ya maaskofu hao walivyojitokeza hadharani na kueleza misimamo yao juu ya kuunga mkono waraka ule wa maaskofu ambao kwa imani yetu sisi WARAMI bado tunaamini kuwa haukutokana na nguvu ya utumishi wa kiroho wa viongozi hao, na tukaona sasa ni bora pia tuongee tena na wananchi, na tunaomba vyombo vya habari kama muhimili wenye nguvu sana pia kufikisha taarifa hizi kwa wananchi wa nchi yetu. Lakini kudhihirisha hilo ni namna wakosoaji wa waraka ule waliokuwa katika vyama vya siasa unavyotendewa, ikiwa ni pamoja. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia tulipokuwa tumetoa ile taarifa yetu sisi WARAMI, tunaona namna viongozi wa vyama vya siasa, kama mnakumbuka kwenye ile taarifa yetu sisi tulikuwa tumeweka questions, tulikuwa tunajiuliza kwamba hatuamini kama viongozi wa dini wanatumika, lakini wanataka tuamini. Lakini cha ajabu, baada ya kutoa ile taarifa kama WARAMI, tumeona namna wale tulioamini kwamba wanaweza wakawa wanawatumia walivyojitokeza. Kwa mfano, ukiangalia baadhi ya wanachama katika vyama vya siasa wamevuliwa wanachama hata bila kufata protocol, sheria, kanuni, taratibu za vyama hivyo ambavyo vinajinasibu kupigania demokrasia. Mfano mzuri ni Phillipo Mwakibinga ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa WARAMI. Alikuja kuonana na waandishi wa habari kutoa taarifa kwa niaba ya WARAMI, sio kwa niaba ya chama cha siasa, kwa niaba ya WARAMI. Lakini hatua zimechukuliwa na chama cha siasa. Sasa utagundua kwamba badala ya kujibu maaskofu yale maswali tuliyowapa, zile changamoto tulizowa challenge, tunaona tumejibiwa na wale ambao tunaamini wanawatumia kisiasa. Tunaona kwa nyakati tofauti chama cha ACT Wazalendo na waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, walitoa matamko na kutaja vyombo vingine ndani ya chama ambavyo havipo. Mtu anakuambia mtu kavuliwa wanachama wa tawi la makao makuu. Hakuna miongozo hiyo katika taratibu za chama. Naombeni mkafanye utafiti, na hatuko tayari WARAMI kutoka kwenye misingi ambayo tunataka kuitetea jamii kwa sababu za kisiasa. Lakini mnakumbuka kupitia vyombo vya kijamii pia mitandao na vyombo vingine vya habari mlipata taarifa kwamba baada ya Phillipo Mwakibinga kutuhumiwa sana kwenye mitandao na baadhi ya viongozi wenzake kwenye chama, aliamua kujivua wanachama. Sasa unakuta chama husika kinamvua uongozi mtu ambaye sio mwanachama wake. Sasa vyama kama havina uwezo wa kufuata sheria, taratibu na kuheshimu uhuru wa kujieleza wa maoni, vinapata wapi mandate Ya kuanza kuzodoa baadhi ya viongozi wa serikali kwamba hawajali demokrasia, wakati wanaojinasibu kutetea demokrasia bado wamekuwa hawezi kufuata demokrasia. Tunawahakikishia Watanzania kwamba Warami hatubahatishi, Warami tunaleta yale ambayo yanastahili kuja kwa jamii. Hatutamtetea mtu kwa sababu ya dini yake, hatutamtetea mtu kwa sababu ya chama chake. Maaskofu ni binadamu, tulisema siku zile. Kwa hiyo haina sababu ya kumfanya askofu ni Mungu. Wanaosema kwamba tunawadharau maaskofu kwa sababu ni watoto wa Mungu, waamini hata Phillipo Mwakibinga pia ni mtoto wa Mungu, na inawezekana akawa ni mtoto wa Mungu wa kipekee pia. Lakini kingine tunazungumza jambo la pili kwamba tumekusudia kuwaeleza ili swala la viongozi wa Chama cha Demokrasia. Tumeona mkutano wao wa jana wa vyombo vya habari, walifanya na vyombo vya habari, na kilichoonekana ni kuingilia uhuru wa mahakama. Lazima tubaki kwenye misingi ya taifa letu. Hii tabia ambayo ilishazoeleka tangu huko nyuma, kucheza na hii mihimili, na lazima mjue leo hii watu wanaingilia uhuru wa mahakama. Kuna kesho watawaambia nyie, watawapangia vitu vya kuandika nyie waandishi wa vyombo vya habari. Ipo siku masuala ya msingi mtaacha kuyaandika, mtashawishika kuanza kuandika masuala ya kishabiki, kwa sababu tu kuna watu kutokana na namna wanavyofikiria wanaona kwamba wanaweza kuingilia mihimili fulani. Kwa mfano, jana wamefanya mkutano. Mkutano wa vyombo vya habari waliofanya nao walikuwa na haki kabisa ya kufanya, lakini ni mkutano ambao ulijikita kwa viongozi wao kushinikiza mahakama kuwapatia kile wanachoamini wao ni sahihi. Lakini ni mashahidi wenyewe kwamba kumekuwa kuna kesi nyingi katika mahakama zetu ambazo hata wao wamekuwa wakienda katika mahakama hizi, na wakati mwingine unaona kabisa wameshinda kesi pale waliposhindwa. Tumeona kwa mfano kuna kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa Mbeya inayomhusu Sugu, mbona hawakushinikiza mahakama ifanye wanachotaka kukifanya kwa hawa viongozi wengine? Kwa hata wao wanaonesha kabisa kwamba ndani wameanza kubaguana. Lazima tuache vyombo vifanye kazi yake. Tunalo bunge na cha ajabu zaidi, kuna katika ule mkutano alikuwepo mbunge Godbless Lema, lakini kuna mtaalamu wa masuala ya sheria ambayo ni Profesa Abdalla Safari, na namheshimu sana, lakini na wenzao wengine walikuwa kwenye ule mkutano. Sasa hawaoni kwamba mahakama ni chombo ambacho kiko huru na kinapaswa kutetea haki, kwa sababu Lema bungeni anatunga sheria, ameenda kutunga sheria, ile sheria ambayo inapaswa ikatafsiriwe na mahakama, yeye anatoka anakuja huku nje anataka kuisisitiza kwa maana ya kuishurutisha mahakama itafsiri sheria kwa namna alivyoitunga yeye. Hapana, hakuna utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo tuiache mahakama ifanye kazi yake, isifanye kazi kwa mashinikizo. Tuache serikali ifanye kazi yake, tuache bunge lifanye kazi yake, ili mihimili mitatu hii iende sambamba. Lakini ukikuta watu wanaanza kutengeneza mazingira ya kutoa woga, viongozi hao wanasema kwamba kama wanahitaji dhamana itoke, walikuwa wanataka dhamana itoke leo. Leo nafikiri inaendelea kesi kule leo. Wanasema dhamana itoke leo. Isipotoka dhamana leo, wanasema kwamba itakuwa sijui ni machafuko na nini, wakijua kabisa wanavunja demokrasia ambayo wao wenyewe wamekuwa wakijinasibu kwamba ni watu wanaoitetea. Hivyo tuache kuona kwamba kutoa mawazo ambayo wakati fulani yanashawishi, yanashinikiza na kulazimisha mahakama ifanye watakavyo na kuacha misingi ya haki, wajibu wa maadili wa kimahakama. Sote ni mashahidi kuwa Mbowe na wenzake wamekuwa wakitoa matamko mbalimbali, na matamko haya yameandikwa hata kwenye vyombo vya habari pia. Matamko haya tunaona yamekuwa yakichochea namna ya kuwajaza watu, tunaita kuwajaza upepo na kufanya hivyo. Tumeona. Lakini sasa inapofika hatua yale matamko yanatafsiriwa kwamba yalikuwa kichochezi na mahakama, kwa nini na vyombo vya usalama pamoja na mahakama, kwa nini tusiache mahakama ijiridhishe? Kwa sababu wanao wanasheria na wana wanasheria ambao wanajinasibu kwamba ni wanasheria bora na ni nguli. Kwa nini hawaamini wanasheria wao wanaanza kufanya hivyo? Kwa historia tunaona Godbless Lema alishakaa ndani kwa muda mrefu na sheria ilionyesha hapaswi kupewa dhamana, lakini siku ya siku alitoka kwa mahakama hiyo hiyo ambayo yeye anataka leo ishinikize itoke kwa utaratibu ambao sio. Kwa hiyo tuwe tunatunza kumbukumbu hasa pale tunapokuwa tunaiongoza jamii. Lakini vile vile lazima tuone kwa nini tuendelee kupandikizana chuki wa Tanzania. Sasa Warami tunapenda kuwakumbusha vile vile kwamba sheria ni kaa la moto, ambalo kwa yote atakayevunja sheria lazima akutane na kaa la moto hiyo.
Kwa sababu tumeziweka sheria sisi wenyewe, na viongozi wanaolalamika ni watunzi wazuri, wamehusika katika utunzi wa sheria. Kwa hiyo lazima pia tujue kwamba hizi sheria lazima zifuate. Lakini hata haya maneno ya uchochezi, kwa Kiswahili cha fasaha na sanifu tunaita kuropoka. Yaani kwamba lazima tufike hatua taifa letu tuache kutoa kila neno ambalo tunafikiri ni sahihi wakati kumbe hatujajiridhisha. Tukumbuke kwamba katika mkakati ambao unakuwa unapangwa na wanachokifanya wakina Godbless Lema na chama chao, wao wanafikiri kwamba ni mkakati wa kuikomoa serikali, lakini wafahamu kabisa kwamba mgombea wao hakuna mahala aliposhtaki kwamba hakukubali matokeo yaliyompitisha Rais wa Jamhuri John Pombe Magufuli kuwa rais. Hakuna sehemu aliposhtaki, kama nchi nyingine ambapo tunaona anashtaki. Hakuna sehemu aliposhtaki, hata kwenye chama chake chenyewe sijui, na wanamtambua kwa sababu wamekuwa wakisema, na kuna wakati fulani bungeni wakiwa wanampongeza, na juzi alikwenda. Tunasema kwamba hata kama masuala haya wakati fulani kisheria yana mkanganyiko, lakini kwa nini hawajapata zile taratibu? Lakini kitu kingine kwa historia, sisi Warami tunaona kwamba taifa letu, tunawakumbusha, taifa letu limeongozwa na mawaziri wakuu 10 tangu Tanganyika mpaka Tanzania. Katika mawaziri wakuu 10 hawa waliopita, katika mawaziri wakuu 10 hawa wote tunaona kabisa kwamba kuna mawaziri wawili ambao walitangulia mbele, mawaziri wakuu wastaafu wawili walitangulia mbele za haki, kiwepo baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere pamoja na Kawawa. Wamebaki mawaziri 8 ambao wako hai. Lakini katika hawa mawaziri wakuu wastaafu 8, wawili wapo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuwakumbushe, kama wanafikiri kwamba kila ambacho, sababu sisi kama Warami si wasemaji wa serikali, lazima tuseme hilo, lakini tuna dhumuni la kuitetea jamii, rasilimali watu. Tunakumbuka, kama mnakumbuka historia, ndugu waandishi, miaka ile ya miaka ya 97, 95, 97, tunakumbuka kipindi kile cha NCCR Mageuzi. Waziri mkuu alikuwa Frederick Sumaye, ambaye na jana kwenye mkutano wa vyombo vya habari alikuwepo. Wakati Agustino Lyatonga Mrema wa TLP alikuwa akikamatwa mara kwa mara wakidai kwamba akivunja sheria na taratibu za nchi. Je, naleta tena question na tunatoa changamoto hii. Je, mzee Sumaye yuko tayari kutoka hadharani na kutuambia kuwa alikuwa anavilazimisha vyombo vya dola kumkamata Mrema ambaye hakuwa na makosa wakati ule? Au unapokuwa katika serikali unakuwa ulikuwa safi, lakini unapokuwa against serikali unakuwa sahihi. Kwa hiyo atuambie. Lakini vile vile anaweza kutuambia Sumaye kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, kama wanalalamika taratibu hizi za mahakama, mambo waliokuwa wanayafanyia kina Lipumba na Mzee Duni Haji na wengine walipokuwa wakivunja sheria za zilizowekwa ndani ya nchi hii, wakiwa wao ni viongozi wakubwa waandamizi wa serikali, wanataka kutuambia kwamba walikuwa wanawaonea? Atoke mbele aseme, ili tujue na sisi kama Warami kwamba kumbe ni mkakati tu ambao leo viongozi waliopo wanauasisi, kumbe wanauendeleza, kumbe waliuasisi wakina Sumaye. Atoke mbele atuambie. Lakini tunazungumza hawa wanasiasa kwamba wasianze kutaka kuingilia vyombo vya usalama. Hivi vyombo vya usalama kesi nyingi zimekuwa zikipelekwa na wanafuatilia, lakini udhaifu wao wa kuimarisha chama, waangalie walipokosea tangu mwaka 2015 kuna mahala walikosea, wafike kule waangalie, kuliko saizi kutafuta huruma kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Leo hii unaposema kwamba asipotolewa leo nchi haitatawalika, wanasema kuna kitu wanakiita asante teknolojia. Tumeahidiwa mangapi? Kulitokea mabomu Arusha, walisema wanazo taarifa vizuri kabisa, yako wapi leo? Tunatoa changamoto pia katika vyombo vinavyohusika, wafike hatua wakati fulani wawaambie, wataje, waoneshe ushahidi huo.
Kuliko kufanya ushahidi huu unakuwa unasemwa tu afu hauachiwi kama kuwahadaa. Siku ya siku business as usual. Lakini kila mtu mwenye akili timamu anafahamu kuwa mwanafunzi aliyefariki Akwilina yule baada ya kuonekana amepigwa risasi ni maandamano yaliyoongozwa na Mbowe. Waandishi wa habari mnakumbuka Mbowe alisema tuko tayari kubeba majeneza. Sasa anashangaa nini kuona jeneza la Akwilina? Si ni vitu ambavyo alikuwa ameshaahidi kwenye mikutano. Tunakumbuka kauli zilizokuwa zinatolewa ukiangalia upande wa Sia, Warami tulikuwa tunafuatilia upande wa Sia na Kinondoni. Zilikuwa kauli za kuonesha kwamba tunahitaji. Kwa nini tusianze kutoa shaka kwamba kuna watu hawako tayari kuona amani ya taifa letu inaendelea? Wasingeandamana. Unakumbuka hata Saidi Kubenea alisema kwamba kama Chadema wasingeandamana, na hapa na mnukuu, Akwilina asingeuawa. Sasa kitu gani kinawafanya waweseke kuvuna matunda ambayo wao wameyataka? Waache vyombo vya dola vifanye, ili Watanzania wengine wote na wale wanaowaongoza wawe tayari kufuata sheria inavyokwenda. Sheria tumejitungia wenyewe, na wao ni wengi bungeni pia wana uwezo wa kwenda kule, japo chama tawala ni wengi zaidi, lakini wao na wao wana nafasi. Ni mangapi wamepigania na yamepitishwa kule? Kwa waende wakapeleke hoja kwenye mabunge hayo, wasikwepe wajibu wao wa msingi bungeni, watoke waanze kutafuta bendera za vyama pamoja na vyombo vya habari na kuanza kuleta hivyo. Lakini lazima tuzungumze kwamba sisi kama Warami tunawasii waache kukimbia wanachokikoroga. Wanao wanasheria wawaamini wanasheria wao. Tuipe fursa mahakama ili mahakama isionekane ni ya kupigwa na kila mtu, isije kaanza kutoa maamuzi kwa ushawishi wa watu wachache. Sasa leo hii atatokea mtu ambaye hana watu wa kumpigia kelele, asitendewe haki. Hapana, Warami tunaona si swala jema. Mahakama inatafsiri sheria na wawahimize wanasheria wao kuhakikisha kwamba wanajituma na kuwajibika katika vyombo vya sheria. Lakini tunarudi tena, kwa mfano ukijaribu kuangalia kwamba mara ya mwisho kama mnakumbuka waandishi wa habari, tulikuwa na maaskofu wetu wakiwa wanapenda sana fundraising. Fundraising sana, walikuwa wadau wa fundraising. Lakini mnafahamu kwa kipindi hiki baada ya ile mianya mingi kuzibwa, fundraising zimepungua. Tunawaomba maaskofu wasidanganywe na vyama vya siasa, hata kama wale watu wanaenda kulalamika kwao kwamba hatuji kwenye fundraising kwa sababu hatuna hela, wanatudai sana kodi. Wasifanye hivyo, wabaki katika mstari ili sisi pia tuweze kuwaamini. Tunakumbuka juzi hapa, sijajua mpaka saa hizi maaskofu wanasema nini, kwa sababu baraza la vijana la Chadema liliunga mkono kauli yao, ACT wameunga mkono kauli yao, wamefika mbali na kufukuza na watu wengine. Sasa sijui wanatambua kwamba kuna maoni ya mtu binafsi mwenye dini yake na mwenye mahaba na uongozi wa dini yake, na sijui kama wanatambua kuna maoni ya chama kama chama, na wao sijui kama wanatambua kwamba maoni hayo wanaweza wakayaona na namna gani kuyatoa. Tulisema siku zile kwamba ni vema wakasimama kwenye mstari, kama wameamua kufuata nyayo za kina Peter Msigwa, wafate nyayo za kina Peter Msigwa. Na sisi tunawaambia pia leo, Peter Msigwa aliona kanisani kuna msumbua, akaona kwenye siasa kuna mfaa, leo yuko kwenye siasa. Hatulalamiki kwamba Peter Msigwa anachanganya dini na siasa. Anapofanya vizuri, Warami tunamtetea na kumsifia kama rasilimali mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapokengeuka tunamsema kama Peter Msigwa mwanasiasa, sio kama Peter Msigwa mchungaji. Kwa hiyo bado tunawashauri waweze kuangalia mstari huo. Lakini mwisho tunawaasa pia wahariri wa vyombo vya habari na vyombo vya habari wenyewe. Tunaomba pia tutoe ushauri kwenu kama Warami. Simameni kwenye msingi yenu. Wasitumie mgogoro wao wa kimapambano ya kisiasa kuja kuomba huruma kwenu.
Jukumu lenu kutafuta, kupokea na kutoa kwa mujibu wa ibara ya 18. Wasitumie nafasi hii ya kutafuta TEFU iko wapi, wawaambie labda kwamba tunaombeni mpushi swala hili, mtajikuta TEFU mna mgogoro na mahakama, mgogoro ambao yawezekana hamjawahi huingia. Kwa ni vema wahariri wa vyombo vya habari pia wakawa makini ili jamii iendelee kuwa na imani kwa kazi mnayoifanya na namna ambavyo mnatafuta kupokea na kupeleka hizo habari. La mwisho kabisa, narudia tena, na tunawashauri pia kwamba vyombo vyama vya siasa vifate demokrasia ndani ya vyombo wa vyama vyao kwa maana ya katiba walizojiwekea ili kufikia maamuzi ambayo wanafikiri wanahitimisha. Hii si tu kwa kina Mwakibinga ambao wamevuliwa wanachama, hapana, hata kwa wale wengine ambao watakuwa na mtazamo tofauti na wao. Lakini pia tusije tukamlaumu mwandishi wa habari kwa kutoa tamko nyumbani kwake eti kwa sababu tu yeye ni mwandishi wa habari. Yaani asiwe na loophole ya kuongea masuala ya familia yake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.